Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Mahaasin TV ikitangaza kutoka Mwanza, Tanzania. Karibu katika KAPU la HABARI. Mimi ni Hilali Sefuriami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Jeshi la polisi nchini la watahadharisha wanaotumia mwavuli wa siasa kutaka kuvuruga amani ya nchi. Waislamu wahimizwa kuwajengea mazingira rafiki kwa vijana katika kujifunza elimu ya dini. Katika habari za kimataifa, shambulio la kuvizia la Israel kwenye hema la wanahabari nje ya uwanja wa hospitali Al-Shifa Gaza laua wafanyakazi watano wa televisheni ya Al Jazeera. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema jeshi hilo halitowavumilia watu wanaojificha chini ya mwamvuli wa siasa ambao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kufanya vitendo vya uhalifu wakiwa na dhamira ya kuvuruga amani ya nchi.
IGP Wambura ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi unaofanyika shule ya polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro. Katika hotuba yake, IGP Wambura amebainisha kuwa jeshi hilo limejipanga kikamilifu kukabiliana na uhalifu, akisisitiza kuwa hawatamvumilia mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vinavyolenga kuvuruga amani ya nchi.
Hivi karibuni ilijitokeza hali ya baadhi ya vikundi vya watu kwa mwamvuli wa siasa, demokrasia na wanaharakati kuanza kuleta taharuki ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa kutoa maneno ya uchochezi katika majukwaa mbalimbali yakiwa na uelekeo wa kuvuruga amani ya nchi yetu. Tayari jeshi la polisi limeshachukua hatua stahiki za kisheria katika kudhibiti vitendo hivyo vya uhalifu, na sasa hali ni shwari na inaendelea kuwa shwari. Jeshi la polisi liko imara na litaendelea kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa shwari wakati wote, na halitamvumilia mtu au kikundi cha watu watakaojaribu kuvuruga amani ya nchi yetu kwa namna yoyote ile.
Akimkaribisha mgeni rasmi makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo amesema kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu 2025, serikali itahakikisha jeshi la polisi linazingatia sheria na kanuni katika utekelezaji wa majukumu yake.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo imepewa dhamana ya usimamizi wa sheria za nchi na usalama wa raia na mali zao, imeendelea kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya watuhumiwa hao na imekuwa ikitoa miongozo na maelekezo kwa jeshi la polisi na vyombo vyote vya usalama vya wizara hii kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa katika hali ya usalama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikuhakikishie kama alivyosema mkuu wa jeshi la polisi ambayo itaendelea kuwa nchi iko shwari na tunahakikishia wananchi kwa ujumla nchi yetu itaendelea kuwa shwari katika kipindi chote kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Katika kusimamia utekelezaji wa jukumu hili, tunazingatia sheria na kanuni zake.
Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango akifungua mkutano huo amelitaka jeshi la polisi kushirikiana na wadau wote wa uchaguzi ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki.
Uchaguzi huu unahusisha wadau wengi wakiwemo wananchi, tena wenye itikadi mbalimbali za kisiasa, wagombea wa nafasi mbalimbali, Iko Tume Huru ya Uchaguzi, viongozi wa dini na mila, lakini pia wapo wanaharakati pamoja na waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje ya nchi. Sasa ili kufanikisha jukumu hili, ni muhimu jeshi la polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi. Hatua hii itasaidia kuhakikisha kila mdau anatendewa haki.
Wazazi na walezi mkoani Singida wamehimizwa kuwajengea vijana wao mazingira rafiki ya kujifunza elimu ya mwongozo ikiwemo Qur'ani tukufu ili kuimarisha malezi bora ya kiimani na kimaadili hapa nchini. Ramadhan Idi Limo anatuarifu zaidi.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Hii ni sehemu mojawapo ya washiriki wa mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa wanafunzi wa shule ya msingi Al-Faruqu na shule ya sekondari Al-Sidiqi zilizopo mji mdogo wa Ilongero mkoani Singida.
Tunajua Qur'ani unapoihifadhi inakujenga katika maadili yaliyo mema. Tunajua kabisa dunia ya sasa watoto, mmomonyoko wa maadili umebadilika, watoto wamekuwa na maadili yasiyo mazuri, tunaumizwa na utandawazi uliopo. Lakini kwa mafunzo haya, kwa hifadhi hii ya Qur'ani inayofanywa humu ndani na watoto wetu, kwa kweli tutatengeneza kizazi kilicho chema.
Walimu wakuu wa shule hizo wanaeleza kuwa mashindano hayo yamekuwa chachu ya kuongeza hamasa kwa wanafunzi kuhifadhi na kuendeleza usomaji wa Qur'an tukufu.
Kwa tulipata fursa ya kuwasikiliza wanafunzi wetu ili angalau tuweze kufanya tathmini juu ya somo la Qur'ani. Kwa hiyo wanafunzi walipata fursa ya kushindana na lengo muhimu ni kufanya tathmini juu ya usomaji wa somo la Qur'ani.
Kwa hiyo tulikuwa tuna mashindano ya wanafunzi ambayo yanajenga motisha, uelewa na pia ushindani kwa ajili ya mashindano yetu ya ndani kabla ya maandalizi makuu ya mashindano ya taasisi ya kila mwaka ambayo yanafanyika kulingana na mazingira ambayo yamewekwa na COHAS wenyewe.
Na pia katika mashindano anamfanya mwanafunzi awe anarudia rudia mara kwa mara zile sura ambazo anatakiwa kuzihifadhi ambazo alishazisoma muda uliopita.
Kwenye haya mashindano yanamsaidia mwanafunzi kujiamini na pia yanamwezesha kukumbuka zile sura alizozisahau.
Mashindano hayo ya kuhifadhi Qur'an tukufu yamefanyika chini ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center jimbo la Singida kama sehemu ya kuandaa washiriki wa mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'an tukufu yanayosimamiwa na taasisi hiyo ambayo hufanyika kila mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Huwa tunafanya kwa mwaka mashindano ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center shule zote ambazo ziko shule takriban 28 hivi. Na haya mashindano kwa maana kwamba ni maandalizi ya kuandaa vijana ili ngalau yatakapofika ule muda basi tutachukua wale vijana ambao wako vizuri wanaenda kushindana na shule zingine. Kubwa katika hayo mashindano ni kuhamasisha tu vijana wapate kukipenda kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Jijini Mwanza kuelekea kongamano la sita la kidawa mkoani Kigoma, uongozi wa Umoja wa Makundi ya Salamu Tanzania UMASATA umeomba waumini wa dini ya Kiislamu ndani na nje ya nchi kujitokeza kwa wingi kupata mafunzo mbalimbali yatakayotolewa na mashekhe walioandaliwa kuwasilisha mada zenye tija katika kongamano hilo. Hii hapa ni taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Akizungumza na Mahaasin TV, Ostadhi Ndimugwanko Kamana ambaye ni mratibu wa kongamano hilo amesema kongamano hilo linatarajiwa kufanyika Septemba 6 mpaka Septemba 9 mwaka huu, likiambatana na semina ya malezi na uchumi itakayoendeshwa na wataalamu mbalimbali.
Natumia fursa hii kuwaalika Waislamu wote ndani na nje ya nchi kuhudhuria kongamano kubwa la kidawa la sita kwa mwaka 2025. Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 6 mwezi wa 9 2025 kuanzia majira ya saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9 alasiri Katika viwanja vya shule ya Ujiji High School iliyopo jirani na Sido manispaa ya Kigoma Ujiji.
UMASATA pia imewaandaa mashekhe kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ili kufanikisha dhamira iliyokusudiwa na kuleta mwamko mkubwa kwa waumini wa dini ya Kiislamu watakaohudhuria katika kongamano hilo.
Katika kongamano hilo kutahudhuriwa na mashekhe mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, akiwemo Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa, Kenya, Sheikh Zuberi Bizimana kutoka Burundi, Sheikh Shamsa Ilmi kutoka Iringa, Tanzania, Sheikh Hamza Mansuri kutoka Mwanza, Tanzania, Sheikh Muhammadain kutoka Arusha, Tanzania. Katika kongamano hilo kutahudhurishwa mada mbalimbali zinazoafikiana na elimu, malezi, amani pamoja na uchumi.
Aidha, Ostaz Nimugwanko ameeleza jinsi ambavyo maandalizi hayo yalipofikia mpaka sasa na kuwaomba wadau pamoja na taasisi mbalimbali kuwaunga mkono kwa kuchangia au kudhamini kongamano hilo.
Na maandalizi yamefikia hatua za mwishoni. Kinachosubiriwa ni tarehe za kufanyika kongamano, kwa maana tarehe 6 mwezi wa 9 2025 na kufanyika kwa semina tarehe 7 mwezi wa 9 2025. Tunaomba watu wote kutoka ndani na nje ya Tanzania, tunaomba kuhudhuria. Chakula na malazi vitatolewa bure kwa watu wote watakaotoka nje ya mkoa wa Kigoma. Pia tunatoa fursa kwa taasisi, wadau na Waislamu wapenda kheri kuweza kudhamini au kuchangia kufanikisha kongamano hili la kidawa ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi wa 9.
Tukielekea kisiwani Unguja, makamu wa pili wa rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hemed Suleimani Abdullah amewataka wahitimu wa mafunzo ya afisa mkaguzi wa kikosi cha zimamoto na chuo cha mafunzo Zanzibar kutumia vizuri mafunzo hayo kwa mustakabali mzuri wa taifa.
Akifunga mafunzo hayo Agosti 9 mwaka huu katika viwanja vya chuo cha mafunzo MTS wilaya ya Kati mkoani Kusini Unguja, bali na kupongeza maboresho yaliyofanyika katika vikosi vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, amesema serikali itaendelea kuhakikisha vikosi hivyo vinakuwa imara zaidi.
Nataka niwahakikishie mipango inaendelea kuhakikisha barabara hizi zote kwenye maeneo yetu yote ya vikosi zinawekwa kiwango cha lami. Lakini la pili, lile ombi la kuwa na ndege za majaribio ama meli, niwahakikishie kwamba tuna ujenzi wa chuo kikubwa cha zimamoto na uokozi ambao nategemea sana kwenye bajeti inayokuja, tunategemea sana mahitaji hayo yatapatikana. Kwa hiyo niwahakikishie azma ya kuwafundisha maafisa wetu kwa vitendo, serikali tunalichukua jambo hili na tunakwenda kulifanyia kazi, na hatimaye niwahakikishie maafisa wetu ambao mnajifunza hapa Zanzibar, basi mtakwenda kujifunza katika kiwango kinachokubalika kimataifa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Masudi Ali Mohamed amewasihi askari hao kutanguliza mbele maslahi ya nchi katika kuwatumikia wananchi.
Niwasihi sana, nendeni mkatangulize maslahi ya nchi yetu, maslahi ya vikosi vyetu, huku mkiamini dhamana mnazokwenda kupata ni alama tu katika kuwatumikia watu.
Na wakati wa kozi hii wamejifunza masomo mbalimbali yakiwemo uongozi na utawala, mbinu za kivita, silaha mbalimbali, utimamu wa mwili, magwaride na kwata tofauti tofauti, sheria na masomo ya afya. Baada ya masomo hayo, kila idara imewafundisha maafisa wake taaluma mama ya kazi zao. Kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, maafisa hawa walifundishwa mbinu mbalimbali za uzimaji wa moto, uchunguzi wa chanzo cha moto, uokozi katika maeneo ya maji na majengo makubwa. Kwa kikosi cha mafunzo walijifunza urekebishaji wa tabia, lakini mbinu mbalimbali za kumwezesha mwanafunzi aweze kujitegemea mara baada ya mafunzo yake katika vyuo vya mafunzo.
Kwa upande wao, wahitimu wa mafunzo hayo ya miezi 6 kupitia risala iliyosomwa na mkaguzi msaidizi wa chuo cha mafunzo Isa Chumu Haji, wameahidi kwenda kukiishi kiapo alichokula katika utekelezaji wa majukumu yao.
Vile vile Tutakuwa wachoyo wa fadhila ikiwa hatutaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia afande kamishna wa chuo cha mafunzo pamoja na afande kamishna wa zimamoto na uokozi Zanzibar kwa kuridhia kutuchagua kuwa maafisa katika vikosi vyetu kwa ngazi ya afisa msaidizi mkaguzi.
Wakazi wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara wamelalamikia ubovu wa barabara ya Nako Kongwa Kiteto hadi Arusha pamoja na barabara ya Handeni Kiteto Singida, wakiomba serikali kutimiza ahadi ya kujengwa kwa barabara hizo ili kuondokana na adha zilizopo ikiwa ni pamoja na kupanda kwa nauli mara kwa mara. Muhammad Hamad ana undani wa taarifa hiyo.
Tumezungumza na baadhi ya abiria waliokuwa stendi ya Kibaya hapa, wanaeleza adha na ubovu wa barabara, hali inayofanya wamiliki wa magari ya abiria kupandisha nauli kiholela.
Tunakera sana barabara, tunanyanyasika sana kwenye mabasi, kisa wanasema wanapandishiwa mafuta, barabara mbovu. Hapa ndio narudi leo kutoka huko Dodoma, na hiyo gari tena imeniacha asubuhi, mpaka saa hizi nimeamua tena kuunga hii hivi, mpaka naongea na mzee, tunaendelea kuchelewa tena huko tunakwenda mashambani huko kwa Dodoma.
Wenye magari wanaamua kupandisha nauli inakuwa kubwa kwa sababu wanajisingizia barabara na kweli barabara sio nzuri. Na hii gari ni gari ambayo ina masafa ya Dar, leo imegezewa kuja huku, alafu sasa hivyo fika njiani imekata mawasiliano fulani, na ndio maana tumepumzika hapa.
Kisha hapa tukazungumza na wananchi kuhusu ahadi ya barabara ya lami.
Naahidiwa, lakini mpaka leo bado hamna aliyetekeleza. Tunamwomba mama rais wetu wa Tanzania na viongozi watakapokuwepo madarakani basi watutekelezee kutuletea lami Kiteto Kibirashi mpaka Handeni. Hii barabara hazifai, mashimo, mawe.
Nao madereva na wamiliki wa magari yanayosafirisha abiria nje ya wilaya ya Kiteto hapa wanasema
na hela ukinunua gari siku mbili tatu limevunjika vunjika kutokana na barabara. Hela ulionunulia hupati, unabaki na hasara. Inatukia umaskini njia hizi barabara hapa Kiteto Kondoa, Kiteto Nako, Kiteto Simanjiro Arusha.
Kwa sababu gari zinaharibika mara kwa mara kwa sababu ya mashimo. Mashimo ni mengi sana, barabara zimeharibika kabisa, yaani zimeoza. Mashimo makubwa, barabara kama vile hakuna watu, lakini barabara inapitika na watu.
Ikumbuke kuwa barabara ya lami kutoka wilaya ya Kongwa Dodoma, Kiteto Simanjiro hadi Arusha imekuwa ikitajwa kila mara kuwa itatengenezwa kwa kiwango cha lami, kama anavyoeleza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kiteto.
Kubwa la wanakiteto na kilio cha muda mrefu ni barabara za lami, wala hakuna ubishi. Kipindi kilichopita tumesukuma na tumezungumza sana na tulifika mahala mpaka tukasaini mikataba kwa ajili ya barabara hizi kuu mbili, barabara kutoka Kongwa kwenda Arusha kilomita karibu 453, barabara kutoka Tanga kwenda Singida karibu kilomita 460. Tulishafika pahala pazuri sana, na bajeti iliyopita serikali imeonyesha nia ya kuanza kilomita za lami kutoka Kibaya hapa kwenda Kisima kilomita 50, lakini barabara hii ya Kongwa kuanzia Arusha kuja Simanjiro kilomita 70 kwa nia ya kumaliza.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.
Na jamii wilayani Uvinza mkoani Kigoma imetakiwa kuwajengea misingi ya kujiamini na kupandisha masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati maarufu kama STEM wanafunzi wa kike ili kuongeza ushiriki wao kitaaluma katika masomo hayo. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mashindano ya bunifu za sayansi kwa shule za sekondari 9 katika wilaya ya Uvinza, mkuu wa wilaya hiyo Bi Dina Mathamani amesema hatua hiyo ni kutokana na ukweli kwamba wasichana walio wengi wamekuwa na mwamko mdogo wa kusoma masomo hayo.
Na tafiti zinaonyesha kwamba kadri elimu inavyopanda juu, watoto wa kike wana drop, wanakuwa wachache. Sasa tunataka tuwajengee uwezo, wajiamini. Akili ulio nayo ni sawa na mtoto wa kiume. Uwezo ulio nao ni sawa na wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo katika uwezo wa kiakili, kifikra, kufikia maamuzi, ushupavu, kufikia ndoto zako, kila mtoto anaweza kufikia.
Wanafunzi wa klabu za masomo ya sayansi katika shule 9 za sekondari katika wilaya ya Uvinza wamekutana katika mashindano ya kuonesha bunifu za sayansi, ambapo kila shule imepata nafasi ya kuonyesha weledi wao katika kuhaulisha yale waliojifunza darasani katika mazingira halisi.
Mashindano hayo ni kupitia programu iliyoanzishwa na serikali kwa kushirikiana na shirika la UNICEF ikilenga kuongeza watoto wa kike katika masomo ya hesabu na sayansi.
Kwa swala zima la ufaulu kwa watoto wa kike katika halmashauri yetu ya wilaya Uvinza umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano 2023-24 ufaulu umeongezeka kwa asilimia 2.53. Kwa hiyo tunaona hamasa ya watoto wa kike kupenda na kusoma masomo ya sayansi inaongezeka kadri miaka inavyokwenda.
Baadhi ya wanafunzi wa kike wamekiri kuwa mashindano hayo yamekuwa chachu ya kuwaongezea ujuzi na ubunifu, huku akiwataka wasichana wenzao kuzingatia masomo ya sayansi.
Kila shule iliweza kuwasilisha kazi yake, ambapo wengine tulijifunza kazi hiyo na pia kupata uelewa, kwa sababu tuliweza kuelezewa kwa kina zaidi na tukapata uelewa wa kina zaidi.
Nawashauri sana wasio wanakimbia masomo ya sayansi, kwa sababu masomo ya sayansi ni masomo ambayo yana faida kubwa katika maisha ya kila siku.
Napenda kuwashauri wasichana wenzangu wote ambao washakwisha kujikatia tamaa na kuona kwamba labda hawezi kusoma masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi ni mepesi kama utakuwa umetia nia. Yaani kama una nia na kile kitu ambacho unakwenda kukifanya.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Utapia mlo umesababisha vifo vya watu 63 katika muda wa wiki moja pekee, huku wengi wao wakiwa wanawake na watoto katika mji uliozingirwa wa El Fasher nchini Sudan, ambako hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Taarifa hiyo imetolewa siku ya Jumapili na afisa mmoja kutoka Wizara ya Afya ya jimbo la Darfur Kaskazini ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP kwa sharti la kutokutajwa jina. Afisa huyo amesema idadi ya waliofariki ni pamoja na wale waliofanikiwa kufika hospitalini na kwamba familia nyingi ziliwazika jamaa zao bila msaada wowote kutokana na hali mbaya ya usalama na ukosefu wa usafiri. Hayo yanajiri wakati mapigano yamepamba moto eneo la magharibi mwa Sudan kati ya jeshi la taifa na wanamgambo wa RSF wanaozingira mji huo wa El Fasher tangu mwaka jana. Mji huo ni eneo la mwisho la mji mkubwa wa Darfur uliopo chini ya udhibiti wa jeshi na umekuwa ukishambuliwa mara kadhaa na wapiganaji wa RSF. Mbali na janga hilo la utapia mlo huko nchini Sudan, lakini bado kuna hatari kubwa ya watu kufariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu ulioshika kasi katika maeneo hayo. Kwingineko, waasi wa M23 walidhibiti maeneo ya mashariki mwa DRC wamekana madai ya kuwaua raia katika jimbo la Kivu Kusini pamoja na madai ya kuajiri askari watoto. Msemaji wa M23 Willy Ngoma amekanusha kuwa sio lengo lao kuwalenga raia ambao wapo kwenye maeneo wanayoyadhibiti, akisema kuwa kazi yao ni kuwalinda raia hao. Jeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi karibuni Ilishutumu kundi la M23 kwa mauaji hayo baada ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kusema imepokea ushahidi wa moja kwa moja za kwamba zaidi ya raia 300 waliuawa mwezi uliopita na waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda. Ngoma amesema Umoja wa Mataifa hukukuona hali halisi katika maeneo ambayo M23 inadhibiti na kwamba wamekuwa wakipokea maoni na taarifa zenye msimamo mkali kutoka kwa serikali ya DRC. Wachambuzi wa kisiasa wanasema kwamba hata kwa juhudi za hivi karibuni za upatanishi na Marekani na Qatar, makubaliano ya amani ya kudumu yanaonekana kuwa vigumu kufikiwa. Na tukitamatisha habari za kimataifa, makundi ya mapambano ya ukombozi ya Palestina yamelaani vikali mauaji ya halaiki yaliyofanywa na Israel dhidi ya waandishi wa habari wapiga picha kadhaa katika ukanda wa Gaza. Wanajeshi wa Israel siku ya Jumapili jioni waliwaua wafanyakazi watano wa televisheni ya Al Jazeera, wakiwemo waandishi wa habari Anas Al-Sharif na Mohamed Kareka pamoja na wapiga picha Ibrahim Zahir na Mohamed Nofal katika shambulio la kuvizia kwenye hema la wanahabari nje ya uwanja wa hospitali Al-Shifa katika mji wa Gaza. Watu wengine wawili waliokuwepo karibu na maeneo hayo waliuawa katika shambulio hilo la kuvizia na la Israel. Muda mfupi kabla ya kuuawa Al-Sharif, mwandishi wa habari mtajika wa televisheni Al Jazeera ambaye alifanya kazi kubwa ya kuripoti matukio mbalimbali ya vita vya Israel kutokea kaskazini mwa Gaza, aliandika katika ukurasa wake wa X kwamba Israel imeanzisha mashambulizi makubwa ya anga kwa kutumia mabomu yanayojulikana kama mikanda ya moto katika maeneo ya mashariki na kusini mwa mji wa Gaza. Harakati ya mapambano ya kundi la Hamas limevitaja vitendo vya jeshi la Israel kuwa jinai na za kikatili zilizopindukia mipaka yote ya uhalifu. Hamas imetoa wito kwa jamii ya kimataifa, Baraza la Usalama la UN na kwa waandishi wa habari duniani kote kulaani jinai za utawala wa Kizayuni na kuchukua hatua mara moja kukomesha jinai hizo. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Jeshi la polisi nchini la watahadharisha wanaotumia mwavuli wa siasa kutaka kuvuruga amani ya nchi. Waislamu wahimizwa kuwajengea mazingira rafiki kwa vijana katika kujifunza elimu ya dini. Katika habari za kimataifa, shambulio la kuvizia la Israel kwenye hema la wanahabari nje ya uwanja wa hospitali Al-Shifa Gaza laua wafanyakazi watano wa televisheni ya Al Jazeera. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah pana majali wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi ni Hilal Seif Riami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bora ya Bakhresa.